Israel Patrick Mwenda, mechi 11, lakini pia dakika ambazo amecheza 885 akiwa na wananchi, mechi 11 hizi akiwa na wananchi, lakini mechi tatu akiwa na Singida Black Stars, dakika 270 akiwa na Singida, dakika 885 akiwa na wananchi, interception 15, blocking hakuna, tackling 4 na aerial balls ama aerial duels 5. Huyo ni Israel Patrick Mwenda, mlinzi wa kulia. Naona jinsi ambavyo amepambana.
Hivi Mwenda sasa hivi mchezaji wa Yanga au mchezaji wa Singida?
Israel Patrick Mwenda si anacheza Yanga,
Hatujue kabisa. Jadi mchezaji wa mkopo au mchezaji halisi.
anacheza Yanga. Na dakika tumechanganua pale zile za mwanzo, mechi 11 akicheza na akiwa Yanga, mechi tatu akiwa na Singida Black Stars, dakika 885 akiwa na wananchi, 270 akiwa na Singida Black Stars. Takwimu zake Rashid, zinakupa ukakasi kidogo.
Takwimu zake. Yeah, of course, yeah.
Mechi timu mbili
Ame improve.
ameimprove.
Yes, ame improve kwa sababu unajua saga kati ya yeye na Simba halikuwa saga rahisi. Ni saga ambalo linaweza likakuharibu kisaikolojia kwa sababu unadili na klabu ambayo ina wafuasi wengi, ina viongozi wenye experience, wanajua namna kukutoa mchezoni. Alivyokwenda Singida, hapo mimi ndipo ambapo nilipata mashaka. Ameenda Singida, alikuwa na Miloud Hamdi. Miloud alikuwa hamtumii Israel Mwenda alipokuwa Singida. Si unaelewa? Alikuwa anamtumia Kofi.
Kacheza mechi tatu kule.
Alikuwa anamtumia Kofi. Israel Mwenda anakuja zake Young Africans, amekuta kuna bwana mdogo kutoka zake Mangula huko. Umeona?
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari, Anaua sana nyau.
KB. KS.
Umeona? Cheza sana mechi nyingi pale. Anazima na anacheza first 11. Kacheza Champions League kwa maana ya kuondoa mashaka ya uvumilivu na ubora. Kacheza vizuri sana Champions League, amecheza mechi za ligi kwenye ubora na kwenye level ya ushindani. Anakuja Miloud, anampa nafasi Israel Mwenda,
Anampa nafasi. Kibwana.
anamtoa Kibwana, mchezaji ambaye kwenye timu ambayo alikuwepo alikuwa anamweka nje. Manake mimi kwa tafsiri ya haraka haraka, manake Singida Black Stars walikuwa na beki bora ambaye hiyo quality haikuwa haipatikani Young Africans. Alivyokuja Israel Mwenda, mwalimu akaona ni bora nimtumie huyu mwenye nafuu kuliko huyu ambaye simuoni amefikia vigezo ambavyo mimi navitaka. Sijui kama nitakuwa niko sahihi kwenye tafsiri yangu.
Rashidi, uko sahihi kwa sababu Andy Cyril Kofi ni beki kabisa.
Umeelewa? Ambao quality ile
Ni beki kabisa.
Andy Kofi.
sasa haipatikani Young Africans.
Yaani ukikompare
Kwa sababu yao si anaumwa.
Ndio nasema quality ile ndio haipatikani Young Africans.
Inapatikana ila mgonjwa.
okay.
Basi kama tumekubaliana hivyo,
Yaani
Kwa sababu huyu yao na Cyril wamecheza Ivory Coast wote.
sasa ukirejea kwenye zile takwimu za Mwenda utaona Miloud amempa nafasi sana, na moja kati ya strengths ya Israel Mwenda ni kupiga set piece, mipira hii ya kutenga.
kwa Mwenda.
Amekuwa ni master kabisa toka yuko Simba, toka yuko KMC, Alliance, si umeona moja kati ya national team.
KMC Alliance, National Team.
Hii ni mipira ambayo Mwenda anafanya vizuri sana. Unaelewa? Ni time yake tu kuendelea kuiboresha kuwa bora zaidi.
Sawa.
Bahati mbaya amekuwa hawana muda mwingi wa kuweza kuboresha vilivyokuwa bora kwenye yeah.
Mimi na swali langu kidogo hapa kwa Abisai na Rashid. Tumewazungumzia walinzi wa pembeni wa Simba wote. Kwa Yanga tumeanza na Mwenda. Tumemzungumzia Shomari Salum Kapombe ambaye alikuwa anacheza na Israel Patrick Mwenda. Lakini Mwenda alikuwa chaguo la pili vile vile kwa Simba.
Yeah.
Kipi ambacho Mwenda alizidiwa na Shomari Kapombe?
Mwenda alikuwa hana adabu alipokuwa Simba.
Hicho tu nidhamu.
Yeah, alikuwa hana heshima na Shomari Kapombe. Alipaswa kuwa na heshima na Shomari Kapombe.
Yeah.
Angeweza kuwa moja kati ya mbadala mzuri sana na Shomari Kapombe.
Lakini kwenye
Ila aliingiza vitu binafsi, vitu ambavyo ilikuwa kama ni kumkosea heshima Shomari.
Na ni utovu wa nidhamu katika utendaji wa kazi, kuto kumheshimu mtu aliyekuzidi na kuamini kwamba una nafasi ya kuweza kushindana naye. Sasa baada ya kushindana naye, yeye anaendelea kufanya vitu bora, na kwenye usini aliokuwa nao kukufrustrate wewe inakuwa ni kazi rahisi.
Okay.
Mwenda ndo alipopoteza ubora hapo, nidhamu.
Na vingapi ambavyo alikuwa amezidiwa na Kapombe?
Kwa mtazamo ukiwaona wanavyocheza, bado ile tukio la mwisho kwenye ushambuliaji Shomari anamzidi Israel Mwenda. Composure ya kucross mipira kwenye box, composure ya kuwa na mpira kwenye high line, kwenye pressure. Hii ni moja. Pili, huku nyuma kucheza kwenye build up kwa pressure, Mwenda sio mzuri sana. Akiwa Simba hapo amewahi kuwa na matukio matatu ya kupoteza mpira kwenye pressure, na moja Simba alifunga goli. Kwa hiyo alionyesha ana hiyo changamoto. Yes, lakini kama ku drive, ana drive vizuri, akivuka mstari, pressure yake ya kucheza ikiwa chini anacheza vizuri. Ila mechi ikishakuwa intense anakuwa na wasiwasi. Kwa mfano mechi yake nzuri ya kimataifa ya Simba alicheza na Nyasa Big Bullet away.
Bullet.
Simba alishinda 2-0. Kuna goli alifunga akiwa hai kule.
Akapiga
Nadhani sijui Kanuti alimwakea hivi, alismash goli kwa zuri sana. From there akiwa na Juma Mgunda. Najua Mgunda anasifika kwa kuwapa wachezaji hali ya kujiamini ile ambayo ilipotea. Na anasema ni mzuri sana kufanya hivyo kwa wachezaji wazao. Yawezekana lugha ya Kiswahili, yawezekana ile figure dad coaching kwamba wanamuona kama baba anavyokutia hamasa. Kwa hiyo Mwenda alizinduka kipindi cha Mgunda, akaonyesha kipindi hicho Shomari amekaa nje muda mrefu, yeye akawa anawapeleka Simba kwenye kucheza hiyo michezo.
Okay.
Yes, lakini kama kuna kitu amepata faida na timu yake ya Yanga ni kusettle in haraka baada ya kunufaika na nafasi ya Yao kuwa haipo kwa sababu Yao anaumwa.
Okay. Kuwa nje.
Naamini kama Yao angekuwa mzima, stori yake ya Singida ingerudi. Tulikuwa tunamzungumza Andy Kofi Cyril, amechangamka, anafanya build up, anapanda, ana cross, alafu yule anakaba mno, anakichafua sana.
Kwa Singida ya.
Tulimuona mechi dhidi ya Simba. Yule alivyokuwa Sek Mimosas, wakawa wamecheza CHAN 2023 na Kwasi Atola Yao. Yao ilazimika kuna muda acheze beki tatu kwa ajili ya Kofi akawa anacheza kulia.
Sababu ya andiko.
Sasa kwa Yao akipona na ikitokea anasalia kuwa Yanga, Yao ni miongoni mwa mabeki ambao game yake imebalance kwenye 1v1 pora mpira na kufanya build up, alafu kwenye kuattack.
Piga cross.
Yawezekana ni mzuri sana. Mzuri sana kuliko beki mwingine yoyote anacheza ligi ya Tanzania kwa sasa kwenye maboksi yote mawili.
Upande wa kulia.
Anavyotafuta balance ya game yake.
Kwenye kukaba na kushambulia.
Yao anachukua pasi huku kwenye pressure huku, anampigia winga kulia, anatokea kushoto. Kama anaenda juu anafinya, anapita hapa katikati, anaandalapo, anaondoka na mali. Wewe ndo unamchezea dhambi.
Okay.
Afu is very strong. Sasa hiyo quality Mwenda hajaifikia. Kwa sasa amesettle in vizuri, kapata game time ambayo alikuwa anaimiss Singida, ina improve confidence yake.
Taratibu taratibu.
Taratibu. Sasa hivi imefika, una huwezi kuguna.
Una doubt kuhusu Mwenda atacheza pembeni.
Yanga ikiwa anatajwa timu unajua Mwenda atakuwa kulia tu, Kibwana atakuwa amesubiri.
Sawa.